Habari za asubuhi, habari za asubuhi, za mchana, za jioni, inatokana na pale ambapo utakaposikiliza ama kutizama video hii. Hapa kwetu Kentucky Lexington tuko saa 2 za asubuhi. Kama gisi unavyoona ni saa 2 za asubuhi, watu ndo wanaamka amka. Nilitoka kuwapeleka watoto shuleni, nikasema kwamba niweze kusoma Biblia kidogo. Sasa kuna kitu ambacho nilipenda niweze kushare na nyinyi watoto wa Mwenyezi Mungu, watakatifu wenzangu. Hiki kitu, unajua Biblia unaweza ukakuwa unaisoma kila wakati, lakini ukisoma kama ulisoma jana, ile ile fasi ambapo ulisoma jana, ukija kwamba kesho uisome, utakuta inakuwa ni mambo tofauti. Na ndio maana haiko vizuri mtu kujipiga kwenye kifua kwamba anajua Biblia yote, nimesoma Biblia yote. Labda kile ambacho ulichokisoma, ukisema kwamba usome tena Biblia mara ya pili, utakuta kwamba kile kenye ulisoma mara ya kwanza kiko tofauti na hiki ambacho umekisoma tena. Hapo ndo kwenye kuna ukubwa wa maandiko. Sasa nilipenda niweze kushare hiki kitu ambacho nimesoma leo. Nimeshawahi kukisoma, lakini nimesoma leo nikajifunza kitu kingine kipya, na nilipenda hiki kitu nisikijue mimi mwenyewe, niweze kushare na watoto wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema hivi, ni katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 11 na mstari wake wa 4. Wakorinto wa pili sura yake ya 11 na mstari wake wa 4. Nitasoma Mkiingereza, baada ya Kiingereza nitasoma mu Kiswahili. Ni hatari sana. Sikiliza ndugu. Maandiko yanasema hivi. Twende kwanza kwenye mstari wake wa 3. Inasema hivi: But I fear that somehow your pure and undivided devotion to Christ will be corrupted, just as Eve was deceived by the cunning way of the serpent. You happily put up with whatever anyone tells you, even if they preach a different Jesus than the one we preach, or a different kind of spirit than the one you received, or a different kind of gospel than the one you believed. Kiswahili wanasema hivi: lakini nina hofu kuwa kama vile Hawa alivyodanganywa na ujanja wa yule nyoka, huenda akili zenu zimepotoshwa, mkaacha upendo wenu safi wa ukweli kwa Kristo. Kwa sababu kama mtu akija akiwahubiri Yesu mwingine ambaye ni yule tuliyemhubiri, au kama mkipokea roho mwingine ambaye si yule mliyempokea, au kama mkikubali injili nyingine ambayo si ile mliyokubali, mnaipokea kwa moyo mmoja. Kumbe wa ndugu zangu, kuna Yesu mwingine katika ulimwengu ambaye anahubiriwa na sio huyu ambaye aliye katika maandiko matakatifu. Napenda ujue hivyo. Ibilisi naye kumbe wakati mwingine anaweza akajifanya kama yeye ni Yesu. Maana wanasema hapa kwamba kwa sababu kama mtu akija akiwahubiri Yesu mwingine, Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wake wa 4. Kwa sababu kama mtu akija akiwahubiri Yesu mwingine ambaye si yule tuliye muhubiri, au kama mkipokea roho mwingine ambaye si yule mliyempokea. Kumbe kuna roho mwingine, kuna injili nyingine. Napenda muweze kujua hivyo watakatifu wenzangu, kwamba ulimwengu kuna roho mwingine, kuna Yesu mwingine na kuna injili nyingine. Tuwe makini sana, tuwe makini sana kwamba kuna Yesu mwingine ambaye anahubiriwa. Bye Justin, I'll see you. I'm making a video. Yeah, ni Justin mwanangu, mtoto wangu wa kwanza anaenda shuleni. Niliwaambia kwamba tuko asubuhi. Kumbe kuna Yesu mwingine ambaye anahubiriwa, ambaye yupo, na kuna roho mwingine ambaye watu wanampokea. Vile vile kuna injili nyingine ambayo watu wanahubiriwa, na huyu Yesu mwingine ama huyu roho mwingine ama injili nyingine iko tofauti na hii injili takatifu. Ndio maana tuwe sana makini watoto wa Mwenyezi Mungu. Kanisa linahitaji kila karama, kila karama. Cha kushangaza ni kwamba Mwenyezi Mungu anapotupatia karama, tunatumikisha hizo karama kwa ubinafsi na tunaanza kupiganisha wengine ambao wana ile ile karama ambayo Mwenyezi Mungu alipana katika kanisa. Kama vile maandiko yakasema katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 4, Waefeso sura yake ya 4 na mstari wake wa 11. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema hivi. Waefeso sura yake ya 4, Waefeso 4:11. Maandiko anasema hivi: yeye ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12, wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma kwa ajili ya kujenga kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Karama zote hizi ambazo nimezitaja hapa, wa mitume, wachungaji, wainjilisti, manabii, hizi zote karama Mungu aliziweka ndani ya kanisa kwa ajili ya kukamilisha. Lakini sasa tunaona ndani ya kanisa kila karama inatumika nje na hatuko tena na umoja. Mtu akiwa na karama ya utume anafanya kitu cha kwake. Mtu akiwa na karama ya uchungaji anafanya kitu cha kwake, na kila mtu anakuwa na watu wa kwake ambao wanamwangalia, wanamfuata. Kwa hiyo kanisa linashindwa kujengwa, na ndio kwa maana kuna roho ingine ambayo inaingia, injili ingine ambayo inaingia, na Yesu mwingine ambaye anaingia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakufa kwa ajili ya kukosa maarifa. Haya yote maarifa ya wachungaji, wa mitume, walimu, ni vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani ya kanisa. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba watu ambao wako ndani ya kanisa wasikii hizi zote neema ambazo Bwana ameziweka. Cha muhimu ni kusema kwamba tuweze kupendana, tuweze kukamilisha mwili wa Kristo. Tusipopendana, tukiwa watu wa kupigana, wa kubishana, wa kutukanana, wengine tunadharau wale ambao Bwana amewapatia vipawa, kweli Ibilisi atatuchezea na tutajikuta kwamba tunaamini Yesu mwingine ambaye yuko tofauti na huyo ambaye alihubiriwa na mamitume, na tutakuja kujikuta kwamba tunaamini injili nyingine, na tutajikuta kwamba tuna roho mwingine ambayo sio roho wa Kristo. Maandiko akasema kwamba Mungu ni upendo, tuweze kupendana. Bwana anatumika mahali ambapo kuna upendo. Tukipendana na kila mtu atathamanisha kipawa cha mwingine, na hivyo vipawa vyote vikianza kutumika kwa umoja, pale Ibilisi atakosa nafasi ya kutenda kazi, maana tutakuwa tunamhubiri yule Kristo mmoja, roho mmoja na injili ni moja. Maana kuna mwili mmoja, kuna roho mmoja na Mungu ni mmoja. Kwa hiyo jamani, nilipenda niweze kuwaonyesha kwamba tuko katika hatari. Tuwe makini sana, tupendane na tujue ila za Ibilisi. Kuna kitu kingine ambacho nilipenda niweze kugusia. Nilipenda niweze kugusia ni kwamba tuko na mkutano hapa Kentucky Lexington. Tunakaribisha kila mtu, kila mtu anakaribishwa. Itakuwa ni mkutano wa Injili, lakini vile vile tutakuwa tutaombea na wagonjwa, maana Mungu ametupatia hizi karama za kuombea wagonjwa, za kufukuza mapepo, na wakati nyingi hatuzitumikishi. Kwa hiyo niliona kwamba tuweze kuombea wagonjwa, watu waone kile ambacho tuko nacho. Watajuaje kwamba tuna Mungu wa ukweli? Tusikalie tu kuhubiri Injili na tuna nguvu. Hii Injili ambayo tunahubiri, tunahubiri na nguvu ambazo ni za Mwenyezi Mungu. Na hizi nguvu ambazo tunahubiri nazo zina uwezo wa kufukuza mapepo, zina uwezo wa kuponya wagonjwa, hata kufufua mamaiti, kama wale watu ambao tunawaombea watakuja na imani. Ninaamini kwamba yeyote yule ambaye atakuja na imani, haijalishi ugonjwa gani ambao atakuwa nao, Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini Ni yule mtu aje na imani, maana sisi tayari tuko vyombo vya Mwenyezi Mungu, tuna nguvu za Mungu ndani mwetu, na mtu anapokuja na imani ni lazima Mungu zile nguvu ameweka ndani mwetu aweze kuzitenda kwa kuponya huyo mtu. Kwa hiyo karibu sana Kentucky, Mungu awabariki. Naitwa mtumishi Yaya Alfani Mulonda wa Kentucky Lexington. Mungu awabariki nyote, bye.